Okay, jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good, na hapa nimeweza kupatana na mtaalamu ambaye tumeweza kumuona akisakata densi ya Stella kwenye stage akisema pia yeye alipoteza Stella wake, na labda tuweze kumfahamu tu kwa majina kamili, yeye ni nani na labda anajihusisha na nini haswa, kipi kinamweka mjini?
Aha. Dzina la mudzi ninaitwa Muhammad Ali wa Mwachausa ama Amadu ambayo mwana maua. Mimi naitwa Mohamed Ali Mwachausa, nafanya kazi na shirika la Samba Sports Youth Trust, na nimefurahi leo kwa hapa Marianist Technical Institute. Tumejibamba sana, tumekula, tumejienjoy mziki, imekuwa siku fiti.
Labda nikikuuliza tu kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho umeweza kukiona tofauti na kwa sababu tunajua kuwa umeweza kuhudhuria culture tofauti tofauti, lakini kitu gani haswa leo Marianist umeweza kukiona kina utofauti na zile culture zingine ambazo umeweza kuzihudhuria?
Naam. Vitu viwili ambavyo vimejitokeza ambavyo vimenifurahisha sana. Cha kwanza ni kwamba region zote za Kenya zimeonesha vyakula vya kiasilia aina aina, yaani kwamba kuanzia meza ya kwanza mpaka ya mwisho kumekuwa na vyakula zaidi ya 60 ambavyo kile ukipita unaonjeshwa. Kwa hivyo nadhani ni jambo zuri sana kwamba culture sio tu mavazi na muonekano, bali culture pia ni vitu ambavyo tunakula sisi kutokana na vizazi vyetu vya kitambo. Kwa hivyo hiyo imenigusa na jambo ambalo tungependa kuliiga. Cha pili, ningependa ushindano mkubwa. Tumeangalia watu wa region ya Western, watu wa region ya Nyanza, region ya Eastern na region ya Coast. Yani walikuwa wanaonyesha tamaduni zao za kingoma, lakini haikuwa tu kuonesha, walikuwa kama kushindana kuonesha sisi yetu ni nzuri zaidi. Kwa hivyo nimependa ile the vibe, the energy, the passion, yani ilikuwa the atmosphere was electric, yani ilikuwa imepamba moto kabisa, na kila mwenye alitazama alijihisi kwamba yuko mahali pazuri na alipendezwa, na wengi walipata kwamba wamenyanyuliwa na ile vibe kabla hata kutaka wenyewe wakajipata kwa kwenye stage. Kwa hivyo kudos to Marianist Technical Institute.
Labda nikimalizia, nyinyi kama shirika la Samba Sport, ni kitu gani hasa kimeweza kuwavutia mpaka kikawafanya muje katika hili tamasha la cultural hapa Marianist?
Naam. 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 Asante. Sisi asilia yetu ni michezo na sanaa, ndio tunayoitumia katika kujenga jamii. Kwa hivyo popote ambapo kuna michezo na sanaa, sisi hilo jina letu lazima tutakwenda. Na tumekuja zaidi ya watu 22, 23, kuja tu kukumbatia lile ambalo linafanywa leo. Kwa hivyo popote ambapo kutakuwa na michezo, kutakuwa na sanaa, kutakuwa na nyimbo, sisi tuko karibu sana na hapo. Ukituita tunakuja na tunakuja kushabikia, kwa sababu hizo ndizo mbinu ambazo zinaleta vijana pamoja na inakuwa rahisi kuwafikia na ujumbe ambao ni muhimu wa kuwajenga.
Swali la kizushi, natumai ikiwa leo ni siku ya culture, haukualikwa leo, leo umealikwa hapo nyuma, si ndio?
Naam. Naam, naam.
Ni kitu gani kimekufanya wewe kama Mohamed Ali Mwachausa kutovaa nguo za kitamaduni na ukavaa nguo za kikazi hasa?
Naam. Za kikazi. Asante. Kumekuwa na ukanganyiko kiasi na ni wa kikazi, kwa sababu nikitoka nyumbani nilikuwa kwa naja kwa matembezi ya kuadhimisha siku ya kuzuia mihadarati duniani IDADA, na nilikuwa nikitoka kwangu nikija Diani ama Ukunda, nikimaliza ile shughuli naja kwenye shughuli ya tamasha. Kwa hivyo ikanikwaza kiasi kwamba kwa sababu ile kwa ni shughuli ambayo ni ya kikazi na ni shughuli ambayo ni official, ikabidi nivae kiofisi ili kwamba niweze kutimiza majukumu ya ile IDADA. Lakini isingekuwa hivyo leo ningekuja kivingine vile ambavyo napenda kuja katika masala matamasha ya kitamaduni.
Hapo hapo ukimalizia tu ukimwambia ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji,
Naam. Si wapenzi watazamaji, mpenzi wangu ni Stella na alipotea. Kwa hivyo usiniambie ni mpenzi wangu mtazamaji.
na ukimalizia tu unamwambiaje yule kijana, mzee, mama, baba kule nyumbani ambaye ameacha tamaduni, ameacha mila na anaona ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati?
Naam. Ya, tukiacha mbwembwe na hoihoi za tamaduni, ni kwamba tamaduni ni kiungo muhimu sana katika jamii kwa sababu kinaunganisha na kinasomesha. Kwa hivyo yule dada, kaka, mama, baba, babu ambao wako pale nje niwaambie tu, mbali na kumpeleka mtoto shule, ukimwekezea uzani katika kujua tamaduni yake, katika kujua culture yake, unamsomesha vitu vingi ambavyo vitakuja kumsaidia katika maisha yake. Kwa hivyo wanasema mwacha mila ni mtumwa. Mila na desturi na tamaduni zinatufundisha mambo mingi ambayo kwamba wenzetu kina babu walikuwa wakiweza kujenga resilience na kuweza kudhibiti makali ya maisha nazo. Kwa hivyo tukiziacha nje na tunajenga watoto ambao kwamba Wana udhaifu katika kujikimu katika maisha. Kwa hivyo mila, tamaduni na desturi ni viungo muhimu sana katika kujenga jamii. Kwa hivyo tafadhali tusizitupe, huenda zikatutupa sisi.
Asante sana. Huyo ni Mohamed Ali Mwachausa ambaye ameweza kutujuza na ametuacha na msemo maarufu tu kuwa mwacha mila ni mtumwa. Je, wewe mila zako unazitendea kazi? Tamaduni zako unazifanyia kazi? Na kama basi umeacha mila zako, jua wewe ni kati ya wale watumwa ambao Mohamed Ali Mwachausa ameweza kuwazungumzia siku hii ya leo.